Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakitakwa na timu ya Simba Sport Club ni mchezaji Cesar Manzoki ambaye alikuwa akichezea timu ya Vipers, ambapo aliweza kuchukuliwa na timu ya China na kwenda kutumika huko kutokana na kwamba makubaliano yake na timu ya Simba Sport Club hayakuweza kufikiwa mwafaka, ambapo leo hii CAF imeweza kutoa taarifa kamili kuhusiana na mchezaji huyo Cesar Manzoki ambaye ameweza kuomba kuja kutumika katika klabu ya Simba Sport Club kutokana na kwamba mkataba wake ambao alikuwa amesaini wa miezi 6 unakwenda kumalizika, na CAF wameweza kutoa tamko rasmi la Simba Sport Club kuweza kutaka kumtumia mchezaji huyo, ambapo wamepewa masharti ya kuweza kumpatia mkataba ambao utaendana na matakwa yote ambayo amekuwa akiyahitaji, ili katika dirisha dogo la usajili ambalo linakwenda kufunguliwa katika mwezi wa kwanza mwaka 2023 Simba Sport Club iweze kumsajili mchezaji huyo na aweze kuwa rasmi kuweza kutumika katika klabu ya Simba Sport Club. Lakini pia timu yake ya China huko ambayo imeweza kuamua kutaka kuachana naye kutokana na kwamba pia kiwango akija bora kulinganisha na alivyokuwa akiitumikia timu ya Vipers ya nchini Uganda. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza kutokana na maamuzi hayo ya CAF kuweza kutoa tamko rasmi kwenda kwa Simba Sport Club kwamba inapaswa sasa kuangalia mkataba wake na timu hiyo ya nchini China ili waweze kufanya jambo ambalo alitoweza kuleta mgogoro baina ya timu ya Simba Sport Club pamoja na timu ambayo anaichezea kwa sasa mchezaji Cesar Manzoki. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.